Serikali iliweka ulinzi kwa wawekezaji. Wewe Mtanzania ambaye unafanya uwekezaji wako, sheria ya uwekezaji ya 2022 inakulinda, inalinda mtaji wako. Lakini pia ikapanua wigo kupitia sheria ya PPP kwamba kutakuwa na fursa za mashirikiano kati ya sekta binafsi na sekta ya umma. Lakini zaidi na zaidi, Mheshimiwa Rais ambaye sisi kama kituo cha uwekezaji tunamuona kama CEO namba moja, mwanadiplomasia namba moja wa nchi yetu, pia amekuwa akifanya jitihada za makusudi kufungua milango ya Tanzania kwa marafiki zetu huko duniani. Tuangalie ni kwa namna gani tunaweza tukashirikiana. Kwa hiyo leo umma tunawaletea kongamano la uwekezaji kati ya Tanzania na Saudi Arabia ambalo linatarajiwa kufanyika kati ya tarehe 17 mpaka tarehe 21 mwezi Disemba mwaka 2024 nchini Saudi Arabia katika mji mkuu wao wa Riyadh. Kwa nini Saudi Arabia? Saudi Arabia ni moja ya uchumi mkubwa duniani na katika nchi ambazo ni wanachama wa G20, Saudi Arabia ni mojawapo. Ni moja ya nchi ambayo ina rasilimali ya muhimu ikiwemo mafuta pamoja na gesi. Takwimu zinaonyesha takriban asilimia 16 ya mafuta yaliyogundulika duniani yako nchini Saudi Arabia. Lakini pia ni nchi ambayo inafanya biashara kubwa sana, sio tu ya mafuta, lakini biashara ya bidhaa kama plastics pamoja na bidhaa nyingine zinazotokana na sekta ya mafuta na gesi. Lakini wamekuwa wakifanya biashara kubwa sana pia kwenye eneo la madawa pamoja na madini. Kwa hiyo sisi tunaona ni fursa na ni nchi mojawapo ambayo tunaweza pia tukashirikiana nao kwa kiwango kikubwa. Lakini kwa upande mwingine wamekuwa mstari wa mbele kuwekeza katika nchi mbalimbali duniani ikiwemo hapa nchini kwetu Tanzania. Na ningependa kwa ufupi kutoa takwimu za uwekezaji wa Saudi Arabia nchini Tanzania. Sisi kama kituo cha uwekezaji hadi kufikia mwezi Oktoba mwaka 2024, Saudi Arabia imewekeza zaidi ya dola milioni 63 katika uchumi wetu kutengeneza ajira zaidi ya 1126 kwenye miradi zaidi ya 17, na wamewekeza kwenye kilimo, kwenye utalii, kwenye huduma, kwenye sekta ya uchukuzi pamoja na sekta za ujenzi. Na hawa ni wale ambao wamepita katika kituo cha uwekezaji. Tunafahamu kwamba upo uwekezaji mwingine ambao labda ni uwekezaji wa mitaji ambao unakwenda moja kwa moja kwenye uwekezaji au kwenye miradi hiyo bila kupitia kituo cha uwekezaji.
Sana programu hii ya kongamano hili ni ya siku zipatazo tatu, ambapo siku ya kwanza itakuwa ni ya kongamano lenyewe ambayo ni tarehe 18, ambapo kutakuwa na sessions mbalimbali, mawasilisho mbalimbali kutoka kwa waalikwa kwa maana ya serikali, sekta binafsi na wadau mbalimbali. Na siku ya pili ya kongamano itakuwa ni tarehe 19 mwezi Disemba, ambapo kutakuwa na mikutano mbalimbali na majadiliano ambayo yatakuwa yanaongozwa na panels mbalimbali kwenye sekta ambazo zitahusika. Sekta ambazo zitahusika ni kama zilivyotajwa, ni sekta ya kilimo, lakini sekta ya ujenzi na uchukuzi, lakini sekta ya utalii, kuna sekta ya madini, lakini kuna sekta ambazo of course sekta ya usafiri na usafirishaji ambazo zitakuwepo katika majadiliano hayo. Lakini bila kusahau sekta ya oil and gas kama tulivyoweza kutambulishwa kwamba ni eneo ambalo wanafanya vizuri wenzetu wa Saudi Arabia. Na siku ya tatu ya kongamano itakuwa ni tarehe 20, ambapo itakuwa ni siku ya site visits au kutembelea maeneo mbalimbali ambayo yatakuwa yameainishwa katika sekta au katika hayo maeneo sita.
Maeneo yenyewe hayo sita, eneo la kilimo itakuwepo ambapo patatembelewa au wadau watapata fursa ya kutembelea na kujionea eneo hilo, lakini kuna eneo la oil and gas watatembelea kwenye maeneo ya uzalishaji, lakini kutakuwa na eneo la ujenzi na uchukuzi pia, itakuwa ni moja ya eneo ambalo litatembelewa, lakini kutakuwa na eneo la usafiri na usafirishaji. Watu wataweza kuona namna ambavyo Red Sea Gateway Terminal ilivyo. Lakini kuna eneo la utalii na eneo la madini. Kwa hivyo kongamano hili litakuwa na hizo siku tatu. Kwa maana hiyo siku ya kuwasili ni tarehe 17 na siku ya kuondoka ni tarehe 21 kama ilivyoweza kuelezwa. Kwa hiyo activities au shughuli zitakuwa ndani ya tarehe 18, 19 na 20.
Jinsi gani tunaweza tukakuza ubia kati ya kampuni za Kitanzania na kampuni za Saudi Arabia. Tukielewa kwamba bado kampuni zetu nyingi bado ni changa, lakini bado tayari zimeshaanza kuonyesha uwezo wake wa kupanuka na kuenda nje ya mipaka. Tukielewa kabisa kwamba tuna Vision 2025 2025 ambayo ililenga kuhakikisha kwamba taasisi za Tanzania hasa za sekta binafsi zinakuwa competitive, yani zina ushindani ndani na nje ya mipaka yetu. Kwa hiyo fursa kama hizi zinakuza, maana zinawapa fursa kupata ubia na kampuni za nje. Lakini cha nne kikubwa ni kuona ni jinsi gani tunaweza tukahakikisha kampuni zetu za Tanzania zinaweza zikabadilishana ujuzi wake kwenye teknolojia na kampuni za Saudi Arabia, jinsi gani wanaweza wakajifunza kutoka teknolojia mbalimbali zinazotumika, tukitambua kwamba kampuni zetu bado ni changa, zinaendelea kukua, hivyo zikipata ubia na kampuni za nje tunaona zinaweza zikabadilishana teknolojia nzuri sana. Lakini kingine ni swala zima la ajira. Tukielewa kwamba Watanzania wengi wanaendelea kutafuta ajira ndani na nje ya mipaka yetu. Kwa hiyo ni fursa pia kuona wale kwa zile kampuni ambazo zinafanya recruitment ama zinakuza ajira ama zinatafutia watu ajira, ni jinsi gani wanaweza wakapata ajira za Watanzania nje ya Saudi Arabia ili kuhakikisha kwamba Watanzania wengi pia wanapata hizo ajira. Kwa hiyo haya manufaa ni baadhi tu ya vitu ambavyo tunatarajia kama sekta binafsi kuvipata pale tutakapoenda Saudi Arabia. Kwa hiyo tunaendelea kutoa wito na tumeendelea kuendelea kusajili kupitia mitandao yetu ya kijamii. Kwa hiyo ukitaka kujisajili katika kongamano hili, aidha upitie kupitia ukurasa wa TIC, kurasa zao za kijamii au hata TPSF na ZIPA pia. Kwa hiyo ni fursa za kila Mtanzania. Na hii tunahakikisha tu as long as wewe una kampuni ambayo unafanya biashara na una malengo ya kukuza biashara yako, ni fursa kwa wote kujitokeza. Tunatarajia at least wafanyabiashara 100 kwenda nje ya Tanzania ili kuweza kuchangamkia hizi fursa kwenye hizi sekta mbalimbali.